Chato TV ni moja kwa moja, kipindi cha Mazingira ni Uhai kimefika katika ufukwe wa Chato Beach Resort unaopatikana hapa wilayani Chato mkoani Geita. Kama unavyoona, mazingira yanavutia, yanapendeza kweli kweli. Lakini pia kabla ya hapa tutaenda kuzungumza na meneja wa Chato Beach Resort, atazungumza mambo mbalimbali yahusuyo uhifadhi wa mazingira kulingana na sheria mbalimbali ambazo zimewekwa na Baraza la Mazingira la Taifa ya NEMA. Ni wasaa kwa mara nyingine wa kipindi cha Mazingira ni Uhai, kipindi ambacho hukupatia nafasi ya kuyazungumza yale mambo mbalimbali ambayo yanahusu uhifadhi, ulinzi na usafi wa mazingira. Kwa siku ya leo, kama ilivyo ada, tuko na meneja wa Chato Beach Resort Bi Sarafina Tela. Kwa mara nyingine atatueleza ni kwa namna gani wanafanya au wanahifadhi mazingira ya Chato Beach Resort. Lakini kwa siku leo tutaangazia eneo la ukumbi wa muziki. Bila shaka ni ukumbi wa muziki, sio?
Ndio.
Karibu sana kwa mara nyingine, tufahamiane kwa majina.
Asante sana kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Sarafina Tela, meneja wa Chato Beach Resort.
Asante. Nashukuru sana kwanza kwa ukaribisho wako, lakini pia nafurahi sana kwa sababu hata mazingira tuliyopo ni mazuri kweli kweli.
Karibuni sana.
Asante. Asante. Msikilizaji, kama ilivyo ada, kipindi ni Mazingira ni Uhai. Tunaamini kwamba ukumbi wa muziki ni ukumbi ambao unakusanya watu wengi wa aina tofauti, kabila tofauti, lakini pia hata rangi tofauti.
Ndio. Ndio.
Na kila mmoja anayeingia ndani ya ukumbi ule ana mambo yake. Mwingine anavuta sigara, mwingine kajipulizia vipodozi labda ambavyo mwingine vinaweza vikamwathiri, kwamba hataki kusikia ile harufu. Pengine kuna watu wengine wana allergy hata ya mafua. Mtu mmoja akija amejipulizia aina fulani ya kipodozi, mwingine akivuta ile harufu tu anaanza kupiga chafya, sio?
Ndio.
Ndio tunataka kufahamu sasa mazingira ya ukumbi yakoje ili kuhakikisha hayamkeri mtu yeyote anayeingia mle ndani.
Asante. Ukumbi wetu tumeutengeneza kisasa. Kisasa kwa maana kwamba kuna sehemu ya watu wanaotumia sigara na kuna sehemu ambayo watu hawatumii sigara. Tumefanya hivyo makusudi kama ulivyosema kwamba watu wanaingia ni wa aina tofauti na harufu ni za aina tofauti, lakini pia vile vile katika ukumbi wetu tumeweka mashine za kisasa ambazo ni tofauti na air conditions. Utofauti wake ni kwamba mashine tulizoziweka zinatoa hewa chafu nje, lakini bado zinabakisha ubaridi kule ndani. Kwa hiyo ni ziko katika mfumo mzuri wa kubadilisha hewa ya chafu itoke nje na hewa safi ibaki ndani.
Pengine sasa katika swala zima la uhifadhi wa mazingira tunaamini kwamba kuna vitu tunaviita ni kelele chafuzi, na hivi karibuni Baraza la Mazingira Tanzania NEMC limetoa katazo kwa wale wanaoendesha shughuli zenye kusababisha kelele chafuzi kwa wananchi. Na naona Chato Beach Resort ukienda hatua tano mbele nyuma kuna makazi ya watu.
Ndio.
Wakati wa disco au wakati wa muziki mnafanyaje kuhakikisha kelele chafuzi haziwaathiri wakazi wa eneo hili, yaani wakazi ambao wanaishi jirani na Chato Beach Resort?
Ukipata nafasi ya kuingia kwenye ukumbi wetu unakutana na vitu tunasema ni soundproof. Ni soundproof kwa sababu ile tuliangalia mwanzoni wakati tunatengeneza, tulijua kabisa kwamba kelele ikizidi basi itawasumbua watu wengine. Na napenda kusisitizia kwamba tumetengeneza kisasa. Kwa hiyo zile soundproof zinasaidia kumeza ile sauti isitoke nje, kwa sababu hata sisi pia vile vile tuna watu ambao wanalala karibu mbali na majirani. Kwa hiyo hilo tulizingatia kabisa. Kwa hiyo hatuna hilo tatizo.
Kwa hiyo kelele hakuna penetration ya kelele kutoka nje wala
Hakuna, ndio maana ya soundproof.
hakuna. Hongereni sana.
Asante sana.
Mazingira tuyatunze, tupate wasafi na chakula.